Wengi tunamfahamu kwa jina la Papa Wemba. Mtu huyu alikuwa ni msanii, mtunzi wa nyimbo, pia alikuwa ni mwigizaji kutoka nchini Kongo. Enzi za uhai wake alipata mafanikio makubwa sana barani Afrika na katika muziki wa dunia. Hivyo leo katika video hii nimeona nikuletee historia ya mtu huyu, ambapo tutachimbua kwa kina maisha yake na nini ambacho kilisababisha afungwe gerezani. Pia nitakuelezea nini ambacho kilisababisha kifo chake, kifo ambacho mpaka hii leo bado kina utata mkubwa sana. Hivyo ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Jina lake halisi ni Jules Shungu Wembadio. Alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 1949 huko Sankuri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao. Inaelezwa kuwa baba yake alikuwa ni mwanajeshi ambaye alipigana katika vita ya pili ya dunia na mama yake alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za maombolezo. Baada tu ya Papa Wemba kuzaliwa, baba yake aliacha kazi hiyo ya uwanajeshi na rasmi akaanza kuwa mwimbaji. Hivyo tunaweza kusema kwamba Papa Wemba alizaliwa katika familia ya waimbaji na baada ya kukua kidogo alianza kuimba kwaya na mama yake katika kanisa la Roman Katoliki hadi ilipofika mwaka 1960 ndipo ambapo alipoamua kuacha kuimba kwaya kanisani na akaamua kuanza kupambania ndoto zake za kuwa msanii mkubwa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka 1969 alijiunga na bendi ya Zaiko Langalanga iliyokuwa huko Kinshasa, na akiwa katika bendi hiyo alifanikiwa kuchaguliwa kuwa mwandishi wa nyimbo, yaani yeye ndo alikuwa akiandika nyimbo za bendi hiyo. Inaelezwa kuwa bendi ya Zaiko Langalanga ilitoa nyimbo nyingi ambazo zilifanya vizuri sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuimba na kuandika nyimbo, kijana huyo mwenye kipaji kikubwa sana aliona ni kama ananyonywa katika bendi hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kubwa sana na mshahara wake ulikuwa ni mdogo. Ndipo ambapo ilipofika mwaka 1974 Papa Wemba alianzisha bendi yake ya muziki na bendi hiyo iliitwa Isifi Lokole. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa baada ya bendi hiyo kuanzishwa ilifanya vizuri sana, lakini jambo la kuhuzunisha na kusikitisha ni kuwa ilidumu kwa mwaka mmoja tu. Watu wengi sana walikuwa wakipenda nyimbo ambazo ziliandikwa na kijana huyu, na moja ya sababu ambazo zilisababisha watu wengi sana kupenda muziki wake ni kutokana na mchanganyiko aliokuwa akiufanya. Mchanganyiko huo ulikuwa ni muziki wa asili wa Afrika na rock. Mchanganyiko huu uliitwa rock rumba. Ilipofika mwaka 1975, Papa Wemba akiwa na wenzake walianzisha bendi nyingine ambayo iliitwa Yoka Lokole. Inadaiwa kuwa bendi hii haikufanya vizuri sana kama bendi ya Isifi Lokole ambayo ilifanya vizuri sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bendi hii ya Yoka Lokole ilivunjika mnamo mwaka 1976 na moja ya sababu ambayo inadaiwa kusababisha bendi hii kuvunjika ni kutokana na mabishano ya pesa na nafasi ya uongozi wa bendi, kwani kila mtu katika bendi hiyo aliona kuwa yeye ndo anastahili kuwa kiongozi. Ilipofika mwaka 1977, Papa Wemba alianzisha bendi nyingine iliyoitwa Viva la Musica. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa bendi hii ilifanya vizuri sana na miongoni mwa watu maarufu sana mpaka hii leo ambao walikuwa ni sehemu ya bendi hiyo ni Koffi Olomide. Mnamo mwaka 1979 Papa Wemba alihamia nchini Ufaransa, huku bendi yake aliyoianzisha nchini Kongo ilikuwa ikiendelea kufanya kazi. Akiwa huko nchini Ufaransa alijiunga katika kundi la muziki ambalo lilikuwa likifanya vizuri sana nchini humo, na inaelezwa kuwa alikaa katika kundi hilo kwa mwaka mmoja tu. Mnamo mwaka 1980 Papa Wemba alianzisha bendi ya pili ambayo iliitwa Viva la Musica. Bendi hiyo aliianzisha huko Paris nchini Ufaransa, huku ikijikita zaidi katika muziki wa Magharibi. Wakati yeye akiwa huko, bendi yake ya Kongo iliendelea kufanya muziki wa asili na mchanganyiko wa rock rumba. Inadaiwa kuwa bendi hiyo iliibua vipaji vingi sana kama vile Koffi Olomide ambaye alijiunga na bendi hiyo mnamo mwaka 1977 na alijitoa katika bendi hiyo mnamo mwaka 1979, na mtu mwingine ni Reddy Amisi.
Na wasanii wengine wengi sana. Mpaka kufikia wakati huo, Papa Wemba alikuwa ni msanii maarufu sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote, na inadaiwa kuwa alikuwa akiingiza pesa nyingi sana kutokana na mziki wake. Ilipofika mwaka 1987, Papa Wemba aliingia katika tasnia ya uigizaji na alionekana katika filamu iliyoitwa La Vie est Belle, na katika filamu hii alicheza kama mhusika mkuu wa kiume. Baada tu ya kuachiwa kwa filamu hii ilifanya vizuri sana wakati huo. Baada ya filamu hiyo kufanya vizuri, alionekana katika filamu zingine nyingi sana ambazo nazo zinadaiwa kuwa zilifanya vizuri nchini Kongo na katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Mara yake ya mwisho kuonekana katika filamu ilikuwa ni mnamo mwaka 2012 ambapo aliigiza katika filamu ya Kibiligiji ya Kinshasa Kids. Licha ya mafanikio yake hayo yote, pia alifanikiwa kushinda tuzo nyingi sana za filamu na muziki. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinadai kuwa mnamo mwaka 1976 Papa Wemba alikamatwa na kufungwa gerezani kwa siku kadhaa kutokana na madai ya kulala na binti wa jenerali wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ilipofika mwaka 2003 Papa Wemba alikamatwa tena huko Paris nchini Ufaransa baada ya kupatikana na hatia ya kuwasafirisha wahamiaji haramu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi Ulaya. Na inaelezwa kuwa wahamiaji hao haramu walijigeuza kama wanabendi. Hivyo kutokana na kosa hilo alihukumiwa kwenda jela, lakini aliachiliwa kwa dhamana baada ya kukaa gerezani kwa muda wa miezi 3. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na BBC, inadaiwa kuwa Papa Wemba alikamatwa tena huko nchini Ubelgiji mnamo mwaka 2012 baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha wahamiaji haramu. Mnamo tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2016, siku hiyo Papa Wemba alikuwa akifanya tamasha huko Abidjan, ndipo ambapo Papa Wemba alipopanda jukwaani katika tamasha hilo na kuanza kutumbuiza kwa mashabiki zake. Sasa wakati akiendelea kufanya tamasha hilo, ghafla alidondoka jukwaani na kufariki dunia baada ya dakika chache. Hakika siku hiyo ilikuwa ni kama utani vile, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya Papa Wemba. Kifo chake hicho cha ghafla kiliibua maswali mengi sana, hasa kwa mashabiki zake na watu wake wa karibu, huku watu wengi sana wakiamini kuwa mwimbaji huyo aliwekewa sumu katika maiki ambayo alikuwa akiitumia wakati akifanya tamasha hilo. Hebu tazama kwa makini video hii, unamuona mtu huyu anaenda kubadilisha maiki ambayo alikuwa akiitumia Papa Wemba na kumwekea maiki nyingine. Inadaiwa kuwa mwanamuziki huyu hakuwa akisumbuliwa na matatizo yoyote yale ya kiafya. Mpaka hii leo hakuna ripoti kamili juu ya nini ambacho kilisababisha kifo cha Papa Wemba. Mpaka anafariki dunia alikuwa na umri wa miaka 66. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinadai kuwa Papa Wemba alikuwa na watoto 13 kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Na mnamo mwaka 1970 alifunga ndoa na mwanamke aliyeitwa Maria Lodholo Amadhone, na wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto sita pamoja. Papa Wemba alizikwa mnamo tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2016 huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Pumzika kwa amani, daima tutakukumbuka. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, ni nyimbo gani ya msanii huyu ambayo ulikuwa unaipenda sana? Mimi naikubali sana ile ambayo ameimba na Diamond Platnumz. Je, wewe unaikubali ipi? Niambie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika channel yetu unasubiri nini? Hakikisha kuona subscribe kisha na bofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante.